Elekea kaunti namba 39 ambapo wahudumu walioko kwenye kandarasi katika hospitali ya Bungoma na wale wa Kimilili wameandamana kulalamikia kutolipwa mshahara kwa muda wa miezi 6. Wahudumu hao wakiwemo wauguzi wanasema wanakumbwa na changamoto nyingi ikiwemo kufungiwa nyumba zao. Wanasema kuwa licha ya makubaliano ya ajira wamekuwa wakifanyiwa mchezo wa paka na panya na serikali ya kaunti ya Bungoma.
Imagine the frustration that comes with missing your salary for 6 months. You have a family you have to provide for, you have to feed, you have to pay your rent, you have to pay all your dues. And as we signed, according to our contract, the contract that we signed, we are supposed to be paid after every 30 days.
Tulikuwa tumepromisiwa contract lakini wali shortlist wale watu wachache alafu wengine wakaachwa nje. Hatujui tunaenda wapi kutoka hapa. Kila siku wanatuambia watatulipa pesa, wanatulipa pesa, lakini hatujaiona hiyo pesa. Tunataka watulipe pesa yetu yote alafu watuelekeze tunaenda wapi kutoka hapa.
Wanatuambia kuwa pesa zetu ati haziko, wanataka kusema watupatie 2 months, na hizi miezi 4 zinaenda wapi? Kila siku tuna strike, without strike hawezi kutupatia pesa zetu.
The agreement was after July we will be given letters of appointment. We will be given by the County Public Service Board, we will be given letters, we will be given personal numbers, and from there there will be no salary delay. But that was just a word to take us back to work for them and suffer there.